Una enjoy zaidi nini, kukaba au kucheza?
Kuwa na mpira, kukaba ni kazi.
Na ni shughuli pevu.
Kukaba ni kazi. Lakini ukiwa na mpira kidogo unapata muda wa kupumzika.
Ndio maana wachezaji wengi wanakimbia sana jukumu la kukaba.
Kukaba ni kazi.
Msimu huu mpaka hapa tulipofika, ni mchezo gani ambao wewe umecheza kwako umekuwa na mchezo mzuri sana, na mchezo gani ambao pia kwako ulikuwa mgumu mpaka hapo tulipofika, iwe ligi kuu au kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa mechi ambayo nilicheza nahisi ilikuwa ni ngumu. Mechi ya Tripoli.
Mechi ya Tripoli ilikuwa ngumu ile.
Tripoli.
Ugumu wake kwa nini?
Kwa tulicheza away, mashabiki wengi, lakini jamaa walikuwa wanahitaji pointi, sisi pia tulikuwa tunahitaji matokeo. Kwa mechi ilikuwa ni ngumu
Katikati ya kiwanja kulikuwa kuna kashikashi nyingi pale.
sana.
Kapiga sana viatu pale.
Kawaida.
Kawaida. Oh. Sawa. Na mchezo upi ambao ulikuwa kwako msimu huu ulikuwa mzuri na performance kwako ilikuwa kubwa, unatamani mchezo unaofuata uwe na kiwango kama kile?
Mechi ya wanaitwaje? Constantine.
Constantine, shirikisho ya Afrika.
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri pia.
Ubonda mwingi.
Kawaida tu hivyo, tunasaidia timu ipate matokeo.
Ndio.
Kama
Sasa hapa sasa tunamzungumzia Kagoma, yani wewe kwako unaona uliubonda?
Naona kama niliubonda.
Unaona kama kwanza, ikitokea kupata nafasi kwa mechi dhidi ya Coast, ikitokea kupata nafasi kwa mechi dhidi ya Young Africans, unatamani performance iwe kama hiyo?
Yeah, itakuwa vizuri.
Okay. Sawa. Kuna hili ambalo lazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wadau wa michezo, ukimwangalia namna ambavyo Yusuph Kagoma anacheza, wataalamu wa mpira wengi wanasema kwamba unaweza usimuone uwanjani dakika 90, lakini technically mwalimu anajua kazi ya Yusuph Kagoma uwanjani. Umeshakutana na maoni kama haya?
Hapana, nafikiri ndio leo kama nasikia kwa.
Na unafikiri ni kwa nini watu wanasema unaweza usimuone Kagoma uwanjani lakini faida yake ni kubwa?
Na huenda labda anayozungumza hivyo kuna kitu kaona. Ya, ndio maana akazungumza hivyo. Kwa sababu mimi siwezi kumsemea.
Kwa hiyo kiufundi wewe mwenyewe kujiangalia unaona
Uwanjani nipo. Mimi uwanjani naona kama nipo.
Sawa sawa.
Hivi Kagoma, wewe ukijidefine, ukijielezea wewe mwenyewe, unadhani nguvu yako ipo wapi kiuchezaji, kiutaalamu? Vitu gani unavimudu sana?
Yes, kufuata sana maelekezo ya mwalimu.
Kufuata
Maelekezo ya mwalimu.
Kuna nafasi nyingine uwanjani unaweza kuimudu ukiachana na nafasi ya kiungo?
Ndio.
Ipi na ipi?
Ah, nishawahi kucheza center half.
Unazima vizuri.
Hapa Simba au
Singida?
Sawa, ni kiungo gani ambaye umekutana naye ligi kuu msimu huu au msimu uliopita na bado yupo ligi kuu mpaka tunavyozungumza hivi sasa, ambaye amekupa changamoto kuliko viungo wengi ambao umewakutana nao Tanzania?
Nafikiri mechi zote lazima kwenye kiungo pawe pana changamoto nyingi. Lazima kashikashi ziwepo kwa sababu kila mtu anakuwa anapambania timu yake iweze kupata matokeo, lakini pia kila mtu anatamani afanye vizuri ili aweze kusaidia timu. Kwa mechi nyingi katikati panakuwa kugumu.
Hakuna mtu ambaye alikufanya mpaka ukamuota usiku, yaani kwa kazi aliyokupa ukasema yes, kubali?
Hapana, sijawahi kulala usiku nikamuota mtu.
Sasa mtu akacheza rafu sana akafika. Hamna mchezaji ashafanya hivyo?
Hapana.
Lakini una uhakika wewe ndio unaota usiku, yaani wao wanakuota wewe?
Hapana, sijui sasa, hawezi kumsemea mtu kama mtu anaweza kama kuota ama ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Ya, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kumuota mtu usiku.
Sawa sawa.
Hivi Kagoma, wakati unakuwa kama mchezaji, kuna wachezaji ulikuwa unawatazama kwamba hawa ni wachezaji mashuhuri sana na unatamani ukija kuwa mwanasoka uje kuwa kama wao? Ya, naomba utupe.
Nafikiri Mzamiru nilikuwa namwangalia sana, lakini pia nilikuwa napenda jinsi anavyocheza. Mwingine ambaye labda mara, lakini muda mwingi nilikuwa namwangalia Mzamiru.
Namwangalia sana Mzamiru.
Ni furaha kiasi gani ambayo sasa hivi unacheza naye kwenye timu moja?
Nilikuwa nakitamani muda mrefu sana nicheze naye. Nafikiri naishi naye vizuri, ni kama kaka yangu. Yeah.
Kagoma, kwenye eneo la katikati unakutana na wachezaji wengi sana na wachezaji wagumu sana kwenye ligi kuu. Ni mchezaji gani?